Okay, kwa majina naitwa Damian Khaemba nikiwa Deputy Secretary General wa Linda Mwananchi Youth. Mimi natoka kaunti ya Trans Nzoia. Na sasa tunachukua fursa hii kukaribisha mtoto yetu, the sixth President of Republic of Kenya, Edwin Wakenya Sifuna. Sisi ndio nani? Sifuna. Sisi ndio nani? Sifuna. Na sisi kama vijana wa Magharibi tumeshikana kwa pamoja. Ikifika tarehe 25, kijana yetu Edwin Sifuna anaingia kaunti ya Trans Nzoia. Tarehe 26 tunamkaribisha kaunti ya Bungoma na anakuja nyumbani, si ndio? Sisi tumeangalia, tumekaa chini tukaangalia watu ambao wanapiga Edwin Wakenya Sifuna, huyu nani anaitwa Lusaka, huyu Didmus Barasa na wale vinyangarika zingine zote. Sisi tunataka kukuambia tiketi ya kuwa kiongozi mwaka 2027 katika Magharibi, password ni Edwin Wakenya Sifuna. Hey, kama haungi Sifuna mkono, PO Box nyumbani, alafu waende nyumbani. Alafu kitu kingine mimi nataka niseme ya kwamba tumeona huyu kijana mdogo ako na mbwembwe, anatumika na viongozi. Huyu anaitwa PK Salasya, mbunge wa Mumias East. Sisi tunataka tukuambie wewe kama kijana, tulikuokota chini tukakuleta hapo ukuwe mbunge kwa sababu tulijua viongozi ya vijana ni vizuri, lakini mihadarati yenye unatumia na kuanza kutusi Edwin Sifuna, tutakupiga viboko, tukuweke chini, tukudiscipline. Sisi kama vijana ya Magharibi hatuwezi kubali ujinga kama huo, si ni hivyo? Na kitu kingine nimeona huyu Rigathi Gachagua, former deputy president, wewe tumeona ya kwamba unaendelea sana kuguza kijana wetu Edwin Wakenya Sifuna. Sisi tumewekea hiyo jina Wakenya Sifuna kwa sababu anapendwa kote nchini. Sasa hiyo tabia kama unafanya na William Ruto kazi alafu unatudanganya ati uko maeneo ya opposition, wewe ndio unakuja kudivide opposition. Wewe Rigathi Gachagua, tunataka tukukuambie wewe ulienda half term, sisi tulikuwa tunakusaidia tu ndio ukuje uchukue William Ruto muende na yeye nyumbani. Sisi tuko na kijana yetu ambaye anaitwa Edwin Watenya Sifuna. Na wewe ukikuja hapa Western, hapo ukikuja hapa Western, sisi hatukukwambia ati oh, sijui usiende mahali fulani, sijui usiende mahali fulani. Sisi tunataka tukuambie Sifuna anatembea mahali popote, na sisi ndio nani? Sifuna. Sisi ndio nani? Sifuna. Sisi kama vijana anatembea, tunasema Sifuna karibu nyumbani. Asante.